Maeneo mbalimbali humu nchini na vilevile kupitia kwa wavuti wa IEBC. Na wakati wowote mtazamaji, ukiangalia shughuli nzima ambayo inaendelea kwa sasa, kaunti ambazo zimeshiriki chaguzi hizi ndogo, ukiangalia kwa kiwambo chako ni kaunti ya Kilifi, Tana River, Garissa, Mandera, Embu, Machakos, Turkana, Samburu, Nandi, Bungoma, Kakamega, Kajiado, Siaya, Homa Bay, Nyamira na Nairobi City. Haya ni maeneo ambayo yameshiriki chaguzi hizi ndogo katika nafasi ya useneta katika kaunti ya Baringo, nafasi za kutafuta wabunge katika maeneo sita yakiwemo Banisa katika kaunti ya Mandera. Vilevile mtazamaji, tunaangalia Kasipul katika kaunti ya Homa Bay, Magarini kaunti ya Kilifi, Malava kaunti ya Kakamega, Mbeere North katika kaunti ya Embu na vilevile Ugunja katika kaunti ya Siaya. Mtazamaji, ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kukujuza, mwelekezi wangu akikuelekeza vilivyo kwenye kiwambo chako ni katika wavuti wa IEBC ambako unapata shughuli nzima. Ukiangalia pembeni pale kuna wale ambao wanawania viti mbalimbali pale, wanasema elections 27th November 2025. Nafasi ya ule mbunge MNA, Member of National Assembly ni maeneo sita na nimeyataja, na wale ambao wanawania ama mahali uchaguzi umefanyika ni wodi 15. Ikumbuke kwamba wadi mbili ambayo ni Metkei na vilevile Keiyo South hawajashiriki uchaguzi huo kwa sababu wagombea hawakuwa na wapinzani, wakapata uteuzi wa moja kwa moja. Kaunti ya Baringo ukiangalia pale Senate ni nafasi ambayo ilikuwa pale katika kaunti ya Baringo. Mtazamaji, hivi sasa kila ambacho unaona kwenye kiwambo chako ni shughuli nzima, wale ambao waliweza kushiriki uchaguzi. Ukiangalia pale reported, unaangalia vilivyo, na tukiangalia katika vituo 37 tunasubiri pale Tana River matokeo kutoka wadi ya Chewani, tutakuwa tunafahamu mengi zaidi. Na mtazamaji, tunaendelea kukupa mengi tu kuhusiana na shughuli hii ya kuhesabiwa kwa kura, kura ambazo zinatokana na shughuli nzima ya uchaguzi mdogo ambao umefanyika katika maeneo 22, na hizi ndizo fomu ambazo zinazidi kupeperushwa kupitia wavuti wa IEBC. Ukiangalia pale vizuri tu kuna yale maeneo ambayo uchaguzi huo umefanyika, utaona ni kura ngapi na ni ngapi zilipigwa katika eneo hilo, na yote kwa ujumla zitakuwa zinapeperushwa kupitia wavuti wa IEBC na kutangazwa na afisa wa IEBC ambaye atakuwa katika kituo cha kuhesabia kura hizo. Na ndo matukio ya moja kwa moja ambayo mtazamaji tunazidi kukujuza kadri muda unavyozidi kusonga. Ukiangalia kwenye kiwambo pale ndo shughuli nzima, kuna wale wawaniaji unaona pale kumeandikwa chama, vile vile kuna ODM. Ukiangalia vizuri unaona mpaka wale maejenti waliweza kutia saini kwamba walikuwa katika kituo hicho kufahamu fika yale ambayo yanajiri, na ndiposa mtazamaji tunazidi kukupeperushia matangazo haya mubashara kabisa kutoka maeneo mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano ni fomu ambayo imetoka katika kituo katika wadi ya Nanam katika kaunti ya Turkana, aswa katika eneo bunge la Turkana West, na ukiangalia iko na ile nambari ambayo ni ya usajili. Ukiangalia vizuri ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kuiangazia. Wawaniaji ambao walishiriki zoezi hilo wameandikwa pale, anafahamika kama Eruth Francis wote, na tutakuwa tunaangalia walipata kura ngapi. Kwa hivi sasa ukiangalia Eruth Mio alipata kura 0. Hayo yote katika maeneo hayo tutakuwa tunayaangazia kwa kina ili kukuweka sawa ni kipi ambacho unafaa kukifahamu katika uchaguzi huu mdogo ambao umefanyika katika maeneo mbalimbali. Mtazamaji, ndo shughuli nzima. Mwelekezi wangu unaweza tupatia picha nyingine ili tuweze kumweleza mtazamaji wetu kila ambacho kinajiri katika maeneo mbalimbali. Huu ni uchaguzi ambao umefanyika katika wadi ya Nanam katika eneo bunge la Turkana West, kaunti ya Turkana. Mtazamaji, ndo shughuli nzima, tunaendelea kukujuza mengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Na mtazamaji, tunapoendelea basi tunakualika Arifu ni yepi yamejiri, kwa sababu huu ni wavuti wa IEBC na yale yote ambayo yamewekwa kwenye wavuti huu ndo rasmi na ni matokeo ambayo yanazidi kumiminika, na tunakupa matokeo ya muda tu kadri muda unavyozidi kusonga, tutakuwa tunakujuza mengi zaidi. Ukiangalia kwa mfano, hili ni eneo ama ukipenda wadi ya Kariobangi North, na ni katika eneo bunge la Embakasi North, na vile vile mtazamaji, kaunti ya Nairobi, ukiangalia wale ambao ni wagombea ambao waliwania wadhifa huu ni wagombea 16 unavyoona kwenye kiwambo chako, na tumeweza kuona shughuli nzima ikiendelea. Polling station counts zimeandikwa pale, total number of registered voters in the polling stations ni 608, na wote wameweza kuandikishwa pale, haswa katika kituo hiki cha kupigia kura ambacho ni Our Lady of Fatima Secondary, na ndiposa wameweza kuandika. Kuna yule ambaye ni afisa ambaye alikuwa wa kituo ameweza kutia saini vilivyo na kuweza kusema kwamba yale yote ambayo yako hapa ni rasmi, na vile vile kuna muhuri ambayo umetiwa pale kuhakikisha kwamba haya ndo matokeo rasmi kutoka kituo hiki cha Our Lady of Fatima, na ndiposa tunakuarifu ili uweze kufahamu fika yale yote ambayo yanajiri kutoka eneo hili ama katika kituo hiki cha kupigia kura. Ni mojawapo ya vituo ambavyo vilifanikisha shughuli ya kupiga kura, na tunaendelea kukueleza mengi tu kadri muda unavyozidi, na vilevile mtazamaji, tutakuwa tunawashirikisha wanahabari wetu ambao wamepiga kambi katika maeneo mbalimbali humu nchini ili kuweza kutupa taswira kamili, matokeo ya muda ni yepi na ni vipi shughuli hiyo inaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kule Malava tutakuwa tunaungana naye Apollo Kamau atuarifu mengi zaidi, na vile vile mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia mengi tu ambayo yanazidi kutokea kutoka Magarini. Mwandishi wetu Elizabeth Mutuku yuko tayari pia atakuwa anatueleza mengi zaidi. Wodi ya Chewani ambayo iko katika eneo la Tana River, mwandishi wetu Abdulaziz Nameka pia atakuwa anatueleza mengi zaidi, na vile vile mtazamaji, tutakuwa tunadadavua mengi zaidi kutoka kwa wachanganuzi wetu ambao wamekaa vizuri kabisa ili kuweza kuzungumzia masuala mengi zaidi humu nchini. Ni kushirikisha.